Kubwa zaidi mzee wa Jambia ni kuhusiana na picha ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram ikikuonyesha huko kwenye daladala. Pengine wewe umeipokeaje? Manake watu wengi wamekuwataka.
Mimi naipokeaje? Mimi sina shida yoyote. Labda ni wao, kwa sababu mimi usafiri wa daladala ni usafiri ambao nautumia siku zote. Yeah, na mimi ni rais wa wapanda daladala Tanzania. Usimenielewa? Yeah. So mimi ni picha ambayo wala haikuniletea shida yoyote. Yaani haikunipa mgagasiko wowote. Zaidi tu nawaona watu wajinga. Usimenielewa? Yes, naona tu watu wajinga na vile ambavyo wanaviandika, naona ujinga, naona ni ushamba. Ili mtu anaandika anataka mimi nione aibu kupanda daladala. Umeelewa? Yaani kwamba eti bwana mtu kama mzee wa Jambia hutaki kupanda daladala. Sasa kwani daladala ni usafiri wa kina nani?
Wa watu,
Daladala ni usafiri wa watu. Ni usafiri wa umma. Sio? Yes, usafiri wanapanda watu, wanapanda madaktari, wanapanda manesi, wanapanda maprofesa, wanapanda
wachambuzi.
wachambuzi kama mzee wa Jambia. You understand? Sasa usafiri wa daladala ni usafiri ambao una shida gani? Ni kwamba tu nchi hii kuna watu wajinga. Yes, ni mtu ambaye anafikiria kwamba ukishakuwa ni mtu fulani, ukishakuwa ni mtu ambaye unafikiria sawa sawa, ukishakuwa ni mtu ambaye unawaza sawa sawa kwenye jamii, ni mtu ambaye hutaki kutumia, ni mtu ambaye hutaki kutumia usafiri wa umma. Sasa na kama huna gari private, maanake uanze kutengeneza mazingira ya kupata gari private, sio? Na maybe labda kwa wakati huo labda mpango wako haukuwa kununua gari, ulikuwa na mipango yako tu mingine, so ulazimishe kununua gari kwa sababu watu fulani watasema, watu fulani wakiona hivyo watasema, ah, sasa huyo mimi sio mzee, huyo sio mzee wa Jambia. Mimi sijawahi kuigiza maisha, sijawahi kufeki maisha, unaelewa? Yes, na ndio maana mimi siku zote niko straight forward. Unaelewa?
Okay.
Mimi nina uwezo wa kwenda kula chakula sehemu yoyote. Unaelewa? Yes, kwa sababu na mimi siko na tofauti na mtu mwingine yoyote.
Lakini
Na hayo mimi ndo maisha ambayo yamenikuza, na sioni kama kuna iko namna ambayo naweza nikabadilika. Unaelewa? Lakini unavyotaka niishi kama vijana wa mjini, yani kwa sababu anasikia kwenye redio, kwa sababu anaonekana labda kwenye TV, kwa sababu ana followers wengi kwenye Instagram, ghafla unaanza kubadilisha style yako ya maisha, unaanza kubadilisha maeneo ambayo unakula. Yes, unaanza kutamani vitu ambavyo huna uwezo navyo. Na kawaida ukishaanza kutamani vitu ambavyo uwezo huna au kwa wakati huo huwezi kuvipata, maana ni kwamba mwisho wa siku utavuliwa ubingwa tu.